Mwanao nifanya hivi mwanao.
Maisha gani ga?
Amekupiga nani?
Hebu richo unamrumiza.
Sasa na confirm.
Una confirm chitu chani?
Wewe utajuaje kama huyo ameumia mkono?
Yaani huyu Bujra atakuwa ameenda wapi? Bujra ameenda wapi? Ameenda wapi bila kuniambia? Itakuwa Beka! Beka!
Eh.
Beka! Beka nakuita.
Kunani?
Hakuna kunani. Huyu ndugu yako ameenda wapi?
Umadikodiko mbona uivi lakini ino venye nyumba siku hizi.
Mimi nakuuliza ndugu yako ameenda wapi? Ndugu yako ameenda wapi?
Sasa uchinena na usiru kwani mino nanyendekana Bujra mino? Bujra ni mrume wangu.
Si ndugu yako wewe, wajua kule huwa yuaenda.
Bujra ni mrume wangu na niuza mimi mino nalala na Bujra mino.
Lakini si ndugu yako wewe. Atakuwa ameenda wapi? Baba!
Mbona uivi lakini madikodiko siku hizi?
Baba!
Eh. Ah. Kunani mtu hawezi kupumzika?
Njoo huku baba, hebu njoo huku.
Eh?
Njoo huku, msinipandishe pressure. Hii nyumba siku hizi mmezoea kunipandisha pressure mimi.
Kunani? Mbona wewe uko hivi?
Mume wangu ameenda wapi baba?
Eh?
Mume wangu ameenda wapi?
Mimi nafikiri kama nani nimempeza jana, nafikiri ni jana. Hata sijui ni juzi.
Wewe utakuwa wajua yuko wapi?
Sasa na manyabe mimi namuuze so we mino na mwenye chana chati yuko kwenye na manyabe mino.
Sasa sikiza, kapike chai unilete mimi na babangu hapa. Saa hii.
Mimi nkajite chai.
Kapike chai Beka.
Mimi nkajite chai nkurere wona so iyo ni mrere chai mimi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Iyo ni mrere chai.
Sasa
Wewe.
Kama mna jaga jaga Bujra mjageni jageni Bujra.
sikiza. Baba nyamaza, mimi hapa ndo kusema ndo kila kitu. Mimi sitaki mtu ongee. Beka, ukiwa wataka utapika chai, ikiwa hutaki njia ni nyeupe, toka.
Haya.
Toka uende.
Fikiria. You live or stay back.
Toka uende. Na mimi sitajali utaenda wapi.
Sawa yajita bana.
Kapike chai utuletee hapa.
What? Huh?
Yajita uthi hayi mbani.
Na upike na chapati.
Yes. Go.
Haraka haraka. Baba keti hapo tungoje chai. Na huyu Bujra akija atanitambua. Atajua ajui.
Sasa tabu iko wapi? Wewe yule ni mumeo tu, unafaa kufahamu amekwenda wapi. Sasa ukiamsha watu fujo na kelele hivi tufanyeje sisi?
Sasa baba, kama mtu akuniaga mimi nimelala, nafaa kuamshwa, niandaliwe kila kitu. Yeye ameondoka, ameondoka ameenda wapi? Sasa ule ndugu yake leo ndo atapika chai. Ndugu yake leo ndo atapika chai baba. Yeye ndo yafaa niandalie, anifanyie kila kitu, anipangie kila kitu. Eh? Ameenda wapi sasa hizi? Yeye watarajia nani anifanyie hapa na mimi sina mfanyikazi?
Basi fanya subra. Manake sasa ukiwa mkali, yeye naye akija ni mkali, mtanipa shida mimi.
Mimi nakwambia baba akija atanitambua.
Ikiwa mtazozana mimi nitaondoka.
Usiondoke baba.
Isifike hapo kabisa. Mimi sitaki mzozane, mimi nataka mkae kama mke na mume.
Usiondoke.
Sio saa yote fujo tu hapa.
Tusubiri chai.
Mimi mambo haya yananiudhi sana.
Tusubiri chai baba. Lakini mimi nakwambia habari ataipata.
Nyinyi kama akija mumeo hapa mtazozana, mimi mtanipa tabu na mimi nitashika njia nipaondoke hapa.
Hakuna cha kuondoka baba, hakuna cha kuondoka. Karibu, karibu.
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 Ah.
Tusubiri chai baba.
Shida tu saa zote fujo na kelele hapa.
Mimi nakwambia wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Ah, za hapa.
Salama Medona, ujambo?
Sijambo, niambie majukumu.
Nashukuru.
Oh, ya boy. Ah, wallahi.
Una neno?
Mrembo.
Sina neno, niambie, nasikia kelele kelele.
Yeah. Hello.
Hebu zungumza kwanza na babangu.
How are you?
I'm fine.
How have you been? Miss you.
Miss you too, I love you.
Really? Oh, long time bana. Hebu twende.
Kuna fujo gani nasikia kelele kelele, mbona
Na?
Baba, naomba unipe nafasi tafadhali.
sielewi?
Nataka kumjua mambo ya huyo mtoto.
Ah ah, ah ah.
Cha msingi.
Naomba unipe. No, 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 no. Naomba unipe nafasi baba.
Tupe nafasi tutaongea, nipo. Bado nipo.
Wewe utaondoka wewe.
Nipo kwa ajili yako.
Baba.
Eh? Angalia.
Baba.
Mbona lakini mwanangu uko hivi?
Baba. Saizi mimi siko kwenye mudi ya kucheka.
Ah.
Na wanijua mimi nikikasirika baba.
Eyo, napaondoka swa. Wacha nende nikapumzike huko sawa?
Nenda kapumzike baba, tafadhali.
Angalia.
Sasa mimi kichwa changu hakiko sawa baba. Yaani Medona sijui mume wangu sasa hivi anataka nini.
Kwa nini? Kwani kulikoni?
Imagine sasa hivi ameondoka na yuwajua sasa hivi kila kitu mimi nafaa kufanyiwa sasa hivi. Ameondoka na sijui ameenda wapi.
Alikuwa ashakuandalia chai au?
Hakuna chochote, nampa adhabu ndugu yake leo. Aandae chai.
Sasa hivyo ndio yatakikana. Kila siku mimi hukwambia, hawa watu wa kupanda kichwani madikodiko. Usiwe hivyo wa kupanda kichwani.
Wanipenda sana.
Kwani yule barobaro yuko na nini hapa?
Mimi hata sielewi, sielewi tulimwezesha mke pia sijui alimpeleka wapi.
Nakwambia hivyo ndio yatakikana. Usilegeze kamba rafiki yangu. Kazana. Yeye ndio akuandalie, yeye ndio akupikie chai. Sasa ikiwa mpaka saa hizi yeye haja kuandalia, tarajia nini? Na kaendapi kwa mfano?
Ndio nakwambia akirudi kile kitu nitakachomfanya, mamake na babake watamrudisha tumboni.
Tena nakwambia.
Mamake na babake watamrudisha tumboni.
Tena nakwambia iwe hivyo. Aidha yeye aende mochwari, wewe uende jela. Leo kieleweke.
Kabisa? Kabisa? Hiyo ni lazima.
Asikufanye mjinga.
Yaani
Mume gani asojishughulisha?
mimi nisulubike, nitoke hapa alfajiri, niende, nirudi hapa usiku, niende, nifanye hivi, nifanye hivi, nihangaike, niwape wao kula, alafu wao wakose kunifanyia kila kitu ndani ya nyumba.
Alafu na tena mtu akiondoka pia haagi.
Sasa iwatarajia nini?
Aondoka tu.
Iwatarajia nini kwa mfano?
Na yule Chaunabe mwenye mdomo mrefu
Chaunabe yuko jikoni. Yuko jikoni apika chapati na chai.
anazisubiria na mimi.
Ah, kuna chai na chapati. Subiri dada.
Nazisubiria. Yaani hivyo ndio yatakiwa iwe. Na tena madikodiko, na kwa taarifa yako usiweke mfanyakazi hapa ndani.
Hapa wafanyikazi
Au kazi zao za nini? Sasa kaenda wapi Buja?
wao. Mimi sijui ameoa, sijui na nini, mimi hata sielewi. Sielewi.
Mimi sina usingizi bwana. Nakaa pale roho nda mbio. Ala, Allahu Akbar. Sasa namaliza na huyo.
Baba.
Ah, relax bwana. Come on baby. Eh? Wacha na mimi.
Baba mimi niita baby leo.
Ukistaajabu ya Musa.
Ah, we mwanangu bwana. Sasa kwa nini? Kizungu tu maneno hayo lakini asikubabaishi. Niambie vipi?
Safi.
Utalala leo?
Baba.
Eh?
Mbona nikosea heshima baba?
Heshima ipi tena?
Wataka nikosee adabu, si ndio?
Ya.
Kwa sababu sasa hivi mimi nakwambia nimekasirishwa, nimeudhiwa, eh? Alafu bado na wewe waniongeza mambo mengine juu ya kichwa changu.
Sasa mimi nikizungumza na huyu beauty baby, eh?
Basi mimi naondoka, nikuachie nyumba. Wewe na bibi.
Wewe ndio?
Naondoka.
Kama ni hayo mambo hayo kaeni mzungumzi hapa. Huyu mimi nitakuja mbakura tu. Hajacheza mbakura wewe kamuonesha.
Mke wangu.
Nini?
Salamu alaikum.
Nasema
Mbona unisimamia mlangoni?
nikuulize, ulitoka na ukuniaga, ulitarajia nini?
Mke wangu, sikuwa nimeenda msikitini, lakini baada ya swala kukawa na mawaidha. Sasa nikaona nibaki msikitini.
Na kuniamsha na kunitengezea kila kitu na kuniwekea tayari, uliona kazi, si ndio?
Sio hivyo mke wangu.
Vipi? Ongea, ni vipi?
Mke wangu nisamehe kama nimekosea basi.
Wajua huna adabu wewe. Wajua huna adabu? Ha?
Sawa mke wangu, nisamehe.
Nikusamee nini? Sasa leo ndo utajua hujui. Wewe uogopi? Eh? Wewe uogopi? Kuja huko nikutengeneze njia. Kuja. Haya. Ngoja sasa. Wewe. Wewe una nini lakini? Mwanamume una nini wewe? Eh? Eh? Una nini? Wataka vipi wewe? Wataka vipi? Eh? Wataka vipi? Wataka vipi wewe? Eh? Wataka vipi wewe? Sikusamei leo, sikuachi wewe. Leo utajua hujui. Aidha mimi niende jela au uende mochwari. Utajua hujui wewe. Uogopi wewe? Uogopi? Uogopi? Eh? Na ukirudia nakutandika mpaka watu wa kwenu wajue kweli. Utarudishwa kwa mnajeneza hivi.
Madikodiko taniwa.
Bujra.
Oh, kaka.
Bujra. Ah! Bwana, ukagongwa gari. Aya ngasanga bigano.
Ah, kaka.
Aveka kuri cha mzima wo bwana. Allahumma salli salma.
Ah.
Ah.
Ay,
Nini? Nini?
Usishike hapo.
Ukaendani unani?
Madikodiko.
Ah.
Madikodiko amepiga.
Ah.
Ah.
Iyo Bujira na madikodiko akakupiga. Iyo Bujira na wombona undapumba we, undapumba lakini. Ye unapigwa ni mchetu we Bujira, umri uno chofikira. Tuna kuna haya tsa maneno iga, maneno gaibu kabisa unaganena iga. Unapigwadze ni mchetu? Yo mchetu nchikwamba umricha kila siku kumricha nani we? Ya kwamba mchetu andakodza kuorage yuya.
Salala.
Unaona sasa? Kodza zatu ndani ya nyumba, upumbavu wa kureanwa zendo, unataka uoragwe ndani ya nyumba sasa. Mtu anakuvunza vunza namna ino kweli? Kwa mrora ama kwa roro, hebu tulia wewe. Mimi nutungu ne yu mweneo wakata mwana akampiga, kamrumiza hiyo. Kuona?
Hebu tuzungumze sasa.
Tubishe chitu chani? Tubishe chitu chani?
Eh?
Uyu mwana ontaisoni ama namna gani yu mtu anamvunza vunza namna ino?
Bujira.
Baba. Baba. Mwanao anifanya hivi, mwanao.
Maisha gani iga?
Amekupiga na nini?
Hebu richa, unamrumiza.
Sasa nina confirm.
Una confirm chitu chani?
Wewe utajuaje kama huyo ameumia mkono? Wewe mpumbavu nini?
Yaani yo mwana wa bondia. Mwapanga iyu dze muorage iyu. Iyu mutu we usisi ndo nutsungu naye iyu.
Wanaumia baba.
Sasa
Sijui Madikodiko nimemkosa nini mimi?
Mriche yo kakanya kwamba enza mchetu wa njina, enza mchetu wa njina, yo mchetu dza kuorage. Kwani kuweza kurora mchetu wa njina unani we?
Wewe leo umekaa sana, huyu aoe, aoe, aoe.
Arore mchetu wa njina, yo mwana
Faida yake kuoa iko
Wewe kupigwa ni mchetu wangu vyaruwe.
Nani?
Wewe kupigwa ni mchetu.
Haijawahi tokea.
Sasa kama chedza mbotokea mbone mwana waredza na anamvunza vunza mtu namna ino.
Wako wanawake wanaopiga waume,
wa mwana wa chikara wa kwanza, mwana wa chikara wa kwanza.
Hapana, wewe watia chumvi. Wewe umekazana tu, huyo awache mtoto wangu akaoe mtu mwingine. Lakini haya ni mahaba.
Mahaba gani? Mahaba gakufikiza na kumvunza vunza mtu?
Haya ni mapenzi, kama huna habari wewe. Hawa sisi Twakosana kesho.
Bujira.
Nauliza kwaendelea nini hapa? Eh? Kwaendelea nini?
Anani yu mutu?
Mi sijui. Ana nini?
Rugunzu kamricha mzima yu mutu anani?
Mi sijui. Mi Sijui.
yani sijui. Anakoma yu ambe ukampiga. Ukafika tu wewe unaweza
Na ukicheza nakupiga na wewe. Ukicheza nakupiga zaidi ya huyu. Utakuwa kama ambaye unkanyago na gari.
Yaani ino nyumba ino unamsikira mwana wa maneno gabisha. Bujira.
Madikodiko.
Ino ripoti mipaka ifike kwa baba na mayo ino. Kaweze yu mchetu akakurumiza namna ino na kakaraka tu.
Sasa sikiza wewe. Saa hizi nataka utoke upeleke hiyo ripoti na ubaki huko huko kwa mamako na babako.
Nsawa.
Uniachie nyumba yangu.
Ino kesi ya chifamilia.
Nenda. Nenda.
Familia yose mbari nzima.
toka uende
Takuna mtu ambaye wewe kupigwa ni mchetu.
Toka saa hizi. Ama saa hizi na mimi kutengeneza zaidi ya ndugu yako.
Ino kesi lazima ifike kwa baba. Unapigwadze ni mchetu wewe mwana?
Nitakutengeneza zaidi ya ndugu yako.
Unapigwadze? Kama kuna nguvu sumng'ate.
Nakwambia hivi.
We, hapa mkileta wazimu, mimi nitachemka vibaya sana.
Sawa, chemka baba. Mimi sijali.
Usiniletee wazimu.
Upigeni yose nyumba nzima, si mkamua hivyo.
Mwaleta vurugu huyu.
Si hivyo mkamvunza vunza na mkamvunza mkono, mkamvunza chitswa.
Sasa mkipigana hapa faida iko wapi?
Mwageni ubongo iyo, mwageni ubongo, si mtaka
Wewe, si umesema enda kupeleka nani mashtaka kwenu?
Eh, lazima mashtaka.
kwenda kwenu kapeleka
Gatukure kwa mashtaka, siweza kukubali.
Na nitakupiga ukiendelea.
Siweza kukubali. Iyu mutu morageni, iyu na mimi namanya Bujira mzima. Mimi namanya Bujira mzima. Iyu namtaka mzima iyu. Au ye mzima vyokara iyu.
Ukiendelea nakupiga pia wewe.
Taweza kutujagajaga. Na iyu ngakwambira chifo iyo na wona kwa.
Wewe ondoka hebu hapa.
Usukosere adabu yo wenyewe nyumba.
Kwenda zako wewe, pumbavu wewe. Wewe hujui watu wamekosana nini, wana nini wenyewe.
Nikuulize, Baba, hebu ngoja.
Wataketi watasuluhisha.
Sasa mume wangu, ile kukupiga tu kidogo pale nanio saa zile, ndio ukwenda mpaka mahospitali ufungwa mabendeji kambe na ungongwa na gari. Kwani ilikuwa kwa nakupiga na nini? Ilikuwa nakupiga na nini? Si natumia mikono tu.
We Madikodiko, eh? Tena we unazungumza tena, haya, tumetumia mikono. Ni mwanamke gani ulisikia amepiga mwanaume?
Hana adabu huyu baba.
Hapana, usifanye namna hiyo bwana. Na kama utaendelea wewe kwenda kumtesa huyu na kumpiga na kumdhalilisha, wallahi mimi utakuwa huna radhi zangu. Utakuwa huna. Na kama huamini, nakutolea nguo hapa sasa hivi.
Baba.
Pumbavu wewe.
Baba.
Kwa nini wewe usikii?
Baba.
Kwa nini usikii?
Usitoe nguo.
Eh, Pumbavu wewe.
baba. Sasa ona mpaka mimi nataka kuachiwa radhi jikono lako lile mwenyewe. Enuka twende hospitali. Sijui ukwenda hospitali gani wewe mwenyewe? Ulikwenda hospitali gani?
Pale kwenye mbuyu pale.
Enuka twende hospitali.
Na ukome kunifanyia fanya mambo ya nini. Na ukiendelea hivi mume wangu mimi nitakupiga. Nitakuongeza tena. Hebu twende hospitali. Nifanye mpaka babangu ataka kuniachia radhi sasa. Ubebe mgongoni. Hmm? Ngoja kwanza. Ubebe mgongoni. Hmm?
Twende, twende.
Twende hivi. Ah, twende. Pole. Pole.